Unachokila kweli unakifahamu kinakusaidia vipi? Tafakari hilo. Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameeleza matumaini yake kupata wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Raila aliyezuru kaunti ya Kisii hii leo amesema kufikia sasa anaungwa mkono na marais saba akiwemo Rais wa Tanzania Samia Suluhu, huku akijitayarisha kufunga safari hadi Rwanda kuomba kura ya Rais Paul Kagame. Kufikia sasa hakuna kiongozi amejitokeza hadharani barani Afrika kumpinga Odinga kwa wadhifa huo. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Haya. Haya.
Ikiwa ni siku ya tatu baada ya kikao chake na marais William Ruto na Yoweri Museveni wa Uganda, kinara wa Azimio Raila Odinga leo ameweka bayana hatua anazopiga katika safari yake ya kupiga kambi katika jiji la Addis Ababa, Ethiopia, kama mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Kabisa baba.
Odinga aliyefungua miradi ya masoko kaunti ya Kisii akisema rais wa Tanzania Samia Suluhu na marais wengine sita tayari wamekubali kuunga mkono azma yake.
Museveni amesema yeye mwenyewe ndiye atapropose mimi. Sawa sawa. Sasa mimi wiki ijayo hii mimi naenda kuonana na Kagame. Kagame vile vile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Sasa bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyaka.
You will be the first Kenyan to be sitting on that seat. And Kenyans are Africans, and Kenyans deserve that seat, but you deserve it as the first Kenyan to sit on that seat.
Hatua ya Rais Suluhu imeondoa tashwishi kuwa rais wa zamani wa Tanzania ambaye pia ni mwanadiplomasia Jakaya Kikwete angewania wadhifa huo. Kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amejitokeza hadharani kumpinga Odinga.
Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye tu kwa kiwanja. Akiniangusha sawa sawa. Sawa sawa. Mnataka niendelee? Baba endelea siendelee?
Odinga vilevile akiongea na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa huku akijiandaa kusafiri hadi Rwanda wiki ijayo kukutana na Rais Paul Kagame. Odinga aliyefungua miradi ya masoko katika kaunti ya Kisii vilevile akituliza hofu za wapinzani wake iwapo atapata wadhifa huo.
Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tu na ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi. Sasa
hapo siku ya Jumanne, waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi alikutana na aliyekuwa waziri wa michezo Amina Mohamed ambaye mwaka 2017 aliwania wadhifa huo wa mwenyekiti lakini akapoteza kwa Moussa Faki wa Chad ambaye muhula wake unakamilika mwezi Februari mwaka ujao. Apollo Kamau, TV47.